Watazamaji na wasikilizaji wa vipindi vyetu vya Mkulima Smart Initiatives, leo tutawaletea kwa ufupi kilimo bora cha nyanya wakati wa masika. Na hapa mnavyoona tuko kwenye shamba la Mkulima Smart Initiatives ofisini kwetu. Kwa hiyo tutawaletea utangulizi, na atakayewaletea utangulizi huu ni mimi ndugu Salvatori Honoratus ambaye ndiyo mkurugenzi wa Mkulima Smart Initiatives. Kilimo cha nyanya kinahitaji mambo makuu kama matatu au manne ili kiweze kuwa ni kilimo chenye tija. Jambo la kwanza ni lazima uchague shamba au eneo zuri utakapolimia nyanya kipindi cha masika. Jambo la pili ni vizuri ukachagua mbegu bora inayohimili masika na pia inaweza kuhimili magonjwa kama ukungu. Jambo la tatu ni vizuri ukazingatia dawa au viuatilifu na mbolea ili utakapolima kipindi cha masika basi nyanya yako isiweze kushambuliwa sana na magonjwa. Na jambo la nne la mwisho ni management kwa ujumla. Kama unavyoona shamba letu hili tumefunga kamba, tumeweka miti na nyanya iko inaning'inia juu, lakini mvua zinanyesha kila siku. Hii inasaidia sana kutunza nyanya ili nyanya isipatwe na magonjwa na pia uweze kupata mavuno mazuri. Sasa kwa ufupi, hayo ndiyo mambo manne ya kuzingatia. Leo nitawaambia sehemu inayofaa kulimia nyanya kipindi cha masika. Kama unavyoona hili shamba letu lote hili, hapa ni sehemu ya kichanga, haituamishi maji. Kwa hiyo mvua hata zikinyesha za namna gani, maji yote yatatembea, kwa hiyo nyanya yetu itakuwa ina usalama. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu. Usije ukalima wakati wa masika ukalima kwenye mabonde, maji yakijaa zile shamba zima litachukuliwa na mafuriko na utapata hasara. Na pia usije ukalima sehemu ya mito, maana kuna uwezekano mito ikafurika maji, kwa hiyo na nyanya ikapigwa na maji ikaoza, au ukashindwa kuvuna chochote. Kwa hiyo jambo la muhimu, ukitaka kulima wakati wa masika, basi chagua eneo lisilotuamisha maji, lima kwa matuta, na pia hilo eneo litembelee mara kwa mara kuangalia kama kuna mabadiliko yoyote. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu. Na kama tunavyojua kipindi cha masika ndio bei ya nyanya inapanda sana. Kwa mfano sisi tuliopo Dodoma kwa sasa hivi, ndoo moja ya nyanya inauzwa shilingi 20,000 mpaka 30,000 na nyanya hazipatikani. Kwa hiyo ukiwa na shamba ukaweza kuvuna ndoo 5 au 10 kwa mara moja, basi unaweza kukuta unapata 200,000 na ukavuna mara 5 mara 10. Kwa hiyo unakuta unatengeneza faida nzuri. Kwa hiyo kwa ufupi ndio hivyo kwa utangulizi, lakini vipindi vijavyo atakuwepo afisa kilimo wetu ili aelezee namna bora ya kulima kilimo cha nyanya. Asanteni sana, karibuni sana Mkulima Smart, muendelee kufuatilia vipindi vyetu.